Kazi yangu mimi ni kukusogezea zile zote ambazo zimeonekana kutrend sana kwenye social networks, hasa kule kwenye Instagram. Na kitu sasa hivi ambacho kimeendelea kutrend sana ni bifu ambalo lipo baina ya Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Lakini kusanue kwamba bwana, kuna mastaa mbalimbali ambao wamejitokeza kutaka kulisolve ile bifu design kama waweze kutoa bwana mgogoro au kutoelewana kati ya Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Sasa nikukumbushe kwamba kabla hatujafika huko kwamba Wasafi Festival mwaka jana ilitaka kufanyika hapa Dar es Salaam, lakini design kama iliweza kuahirishwa na watu wengi sana walitamani Alikiba aweze kuperform kwenye hiyo Wasafi Festival, na moja kati ya watu ambao wanatoka katika Leko Leba WCB, na muongelea manager wa Diamond Platnumz ambaye ni Babu Tale, aliweza kuulizwa na mashabiki juu ya ujio wa Alikiba kwenye Wasafi Festival ambayo ilikuwa ifanyike mwaka jana hapa Dar es Salaam, na majibu yake ndo alikuwa kama hivi.
Ni mkubwa tu Tanzania hapa kidogo, lakini mlitamani awepo katika Wasafi Festival na kutokana na management yake na management yenu kutokuweka sawa hakuweza kuwepo. Vipi kwa mwaka huu mmejaribu tena? Kwa sababu tunaamini siku zote kujaribu ni mara tatu. Mmejaribu kuomba tena kwenye kampuni ya kina Alikiba, labda kuomba safari kama management ya Wasafi ama inakuwa
Hatujawaza kabisa, hatujawaza kabisa kuomba hilo kitu.
Kwa nini?
Basi hatuoni muhimu, hatujawaza, labda tuna.
Sasa Diamond Platnumz alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari aliweza kutusonoa mashabiki kwamba rasmi Wasafi Festival itaenda kufanyika hapa Dar es Salaam tarehe 9 mwezi wa 11, na wasanii kutoka Afrika, nje ya Afrika, Tanzania, Rwanda, Burundi wote watakuwepo, kwa sababu alisema kwamba hilo tamasha litakuwa ni tamasha la kipekee ambalo duniani linaweza likakamata namba fulani hivi amazing sana, au sio? Sasa haja wa Tanzania bwana walitaka kujua kwamba je, kuna wasanii tofauti tofauti ambao watakuwepo katika Wasafi Festival, au sio? Vipi kuhusiana na Alikiba, atakuwepo katika Wasafi Festival au la? Hili swali liliulizwa moja kwa moja kwa Diamond Platnumz na majibu yake yalikuwa kama hivi.
Siku ya Wasafi Festival tunataka kila msanii tofauti tofauti awepo. Kama sijakosea Gostali kwa Marekani, lakini kama hajaondoka aliwapigia simu kumuomba Ali pia awepo. Wallahi siongee uongo. Gostali amepigia simu kuomba Alikiba pia awepo. Ni festival. Unajua ukitazama wa Nigeria wenzetu, no matter mziki ni mambo ya kiushindani, lakini inapofika katika masuala makubwa kama haya watu wanajumuika. Yaani kuna hizi vitu zinatakiwa ziwepo katika kukuza sanaa, ile visiwe personal. Ndio maana unaweza kuona kama Wizkid ana tamasha, kuna Burna Boy pale, Davido anakuwepo. Ndio maana wenzetu wanazidi kwenda mbali. Sisi tusikubali tukachonganishwa chonganishwa katikati tukaanza kuwekeana mipaka na chuki. Tunaua hii industry. Kwa hiyo maombi yangu nafikiri wasanii wote tutakuwa nao na watu msikose kuja. Swali lingine?
Sasa baada ya Diamond Platnumz kuongea yale maneno kwamba Babu Tale ameweza kuongea na uongozi wa Alikiba ili Alikiba aweze kuperform katika Wasafi Festival, Alikiba bwana design kama yale maneno hakuyapenda, na aliweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kuposti ujumbe ambao unasema kwamba usiniletee mambo ya darasa la pili, unaniibia penseli alafu unanisaidia kutafuta, alafu akaweka kwenye mabano neno unikome. Anasema mwanaume uwaga anaongea mara moja tu. Sasa ukitaka nikuweke uchi watu wajue unaonifanyia, hata kwenye hilo tamasha lako hatokuja mtu. Sasa tuishie hapo, nikutakie tu tamasha jema. Alafu akamtagi Diamond Platnumz. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Alikiba baada ya Diamond Platnumz kumtaka Alikiba kuweza kuperform katika Wasafi Festival ambayo itafanyika hapa Dar es Salaam, au sio? Sasa baada ya Alikiba kuweza kuposti huo ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram, hapo ndo watu wakajua kumbe da zali limeibuka tena, balaa imenuka, Instagram imechafuka, kwa sababu bifu la Alikiba na Diamond Platnumz design kama asivyo lilikuwa limewekwa kwenye mkeka kwamba asivi ili bifu design kama lienda kufutika, kwa sababu Harmonize ameenda kuwika sana, Alikiba amenyamaza sana kwa muda mrefu, kwa design kama ameshapotezea mziki, design kama yeye mind beef la hapa na pale yeye hataki. Lakini kwa hii post inaonyesha kabisa kwamba kuna bifu bado kumbe kubwa sana nyuma pazia ambayo ilikuwa linaendelea baina ya Diamond Platnumz pamoja na msanii mwenzake huyu ambaye ni Alikiba. Sasa baada ya ule ujumbe kuweza kusambaa, kuna mastaa mbalimbali ambao walijitokeza bwana kutaka kusuluhisha, lakini pia kuna mastaa ambao walijitokeza na kumshambulia sana Diamond Platnumz kuhusiana na kile kitu ambacho ameweza kuongea kwa waandishi wa habari kipindi anaongea nao. Sasa wa kwanza kabisa alikuwa ni Mange Kimambi ambaye Aliposti ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao unaonyesha kwamba jinsi gani ambavyo amekelwa na taarifa ambayo Diamond Platnumz alitoa ya kumchokonoa Alikiba, ambapo alikuwa anamtaka kwamba aweze kuperform katika tamasha lake la Wasafi Festival. Mange Kimambi aliweza kusema kwamba aliweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kuposti ujumbe ambao unasema kwamba aliweza kusema kwamba nyambafu, ugomvi tutaununua huu timu Kiba, na vile mkeo ushamrudisha kwao ndo umenipa motisha kabisa. Tena ukome kama ulivyokoma titi la tutukinao. Unajitia utaki bifu, mbona hujamuita Ommy Dimpoz ya perform? Unamtaka nini mfalme wetu huyo naye? Akasema amkome bwana. Sasa inavyoonekana kwamba design kama Mange Kimambi hajafurahishwa sana na yale maneno ya Diamond Platnumz ambayo alimtaka Alikiba aweze kuperform katika Wasafi Festival. Of course mambo yamekuwa ni mengi sana na watu wamemsharadia sana Mange Kimambi. Wengi wanaonekana kumsupport Mange Kimambi kwa sababu Mange Kimambi si unamjua ndo mfalme wa Insta. Kwa hiyo kama ulikuwa hujui basi ndo nakusanua kwamba Mange Kimambi ndo mfalme wa Instagram. Yaani ukitaka umbea au ukitaka kitu chochote kiweze kulipuka, kiweze kusemwa vibaya, basi wewe mfuate tu Mange Kimambi au mchokonoe Mange Kimambi, basi hapo ndo utatobolewa siri zako hadi za darasa la pili ambazo ulikuwa uzifahamu, au sio? Sasa Mange Kimambi aliweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kuposti huo ujumbe ambao unaonekana kabisa kwamba watu wengi sana wameweza kumsupport design kama wanataka kumshambulia Diamond Platnumz kwa yale maneno ambayo ameyasema kipindi anaongea na uandishi wa habari kwamba Alikiba bwana aweze kumwacha kama alivyo, kwa sababu yeye bwana hajafuatilia mtu wala hana bifu wala anaonekana kabisa ni mtu ambaye yuko kimya tu anafuata mambo yake. Sasa design kama inaonekana kwamba kuna ugomvi mkubwa sana ambao unaendelea nyuma ya pazia baina ya Alikiba pamoja na Diamond Platnumz, kwa sababu Alikiba amemsii kwamba Diamond akiendelea design kama itafika sehemu sasa amweke uchi na watu hawatoenda hata kwenye hiyo Wasafi Festival. Sasa Mange Kimambi anaonekana watu wengi sana kumshambulia na kumwambia kwamba da Mange Kimambi, hebu tupe bwana, tupe nini ambacho kinaendelea nyuma ya pazia baina ya Diamond Platnumz na Alikiba. Je, unahisi kwamba ni uchawi ambao upo au ni nini ambacho kinataka kusemwa na Alikiba? Kwa sababu Alikiba ametuacha kama kwenye mabano hivi. Lakini nikukumbushe kwamba Mange Kimambi ni mtu ambaye design kama haeleweki fulani hivi, kwa sababu tukumbuke kwamba hapo mwanzo alikuwa ni timu Diamond au ni timu Simba, kwa sababu aliweza kumshambulia Zarina Hassan kwamba aweze kuhama kwenye nyumba ya Diamond Platnumz, ambapo alikuwa anamwambia Zarina Hassan kwamba bwana, toka kwenye nyumba ya kaka yetu bwana. Unang'ang'aniaje kwenye nyumba ya kaka yetu wakati wewe tayari asivyo na mwanaume mwingine ambaye ni King Bae? Kwa design kama Mange Kimambi akaonekana na msupport sana Diamond Platnumz kwa kutaka yani kwa kumtaka Zarina Hassan aweze kuhama kwenye ile nyumba, lakini kwa sasa hivi anaonekana kwamba anampondea sana Diamond Platnumz na kuona kwamba mbona kama Diamond Platnumz anamchokonoa sana Alikiba. Kwa design kama Mange Kimambi anakuwa haeleweki fulani hivi. Sasa watu wengi sana wanataka kujua kwamba je, Mange Kimambi atasema nini kuhusiana na ile beef, lakini tayari amesha post kwenye ukurasa wake wa Instagram hilo swala, au sio? Sio Alikiba tu ambaye aliombwa kuwepo katika Wasafi Festival, lakini pia Diamond kipindi anaongea na waandishi wa habari aliweza kuulizwa pia kuhusiana na Konde Boy Harmonize huyu kutoka huko pande za Mtwara ambaye kwa sasa hivi ameshajitoa kwenye Wasafi, kwenye record label ya Wasafi, au sio? Watu wengi sana tunafahamu hili na watu walitaka pia kujua kwamba je, Konde Boy japokuwa kajitenga, je atakuwepo katika Wasafi Festival ambayo itafanyika tarehe 9 mwezi wa 11 hapa Dar es Salaam?
Na mimi nafikiri nisimame tu hapa iwe rahisi. Kwanza kabisa ndugu yangu nashukuru sana. Kiukweli ni sio mnafiki. Kila mtu anataka kufika Wasafi Festival. Sio tunaanza kama je pale kiwanja cha Posta kitatosha? Kwa sababu idadi ya watu wanaokuja ni wengi. Ukiangalia wengine sasa hawajaperform miaka kama 4 na tuna mawe kweli kweli kuanzia Utindi na Ulinyuma. Na tumepania kweli kweli. Pale nafikiri ticket mbona zinaanza kuuzwa rasmi lini? Jumatatu ijayo tiketi zinaanza kuuzwa rasmi. Kwa hiyo kiukweli zikiwa zimezidi zaidi itabidi tuhamishie, itabidi tumuombe Mheshimiwa Waziri na mamlaka husika itusaidie kutupa uwanja wa Taifa pale. Kwa sababu kiukweli pale kwa uwanja wa Posta pale anaweza kuwa padogo pale. Kwa sababu kuna watu wanatoka ndani ya nchi, nje ya nchi, ndani ya Afrika na nje ya Afrika wanakuja kwa sababu ya Wasafi Festival. Ni siku kubwa sana. Kwa hiyo Hiyo tutaangalia tiketi spidi inavyoenda ile. Maana mpaka sasa hivi tuna watu wanataka si chini kama watu 9,000 labda tiketi. Sasa ukiangalia hapo si itakuwaje pale pale pa Costa. Karibisha swali lingine.
Swali la pili.
Yeah, naitwa Voiceman Daftari Kataranya.
Sure.
Yeah. Yes. Mimi naitwa Voiceman Kataranya, natokea Gangana Info Channel. Wasafi Festival ni ya kwetu sote.
Kabisa.
Wasafi TV ni ya kwetu sote. Tamasha kubwa Novemba 9. Je, Konde Boy atashiriki katika Wasafi Festival mwaka 2019? Swali langu ni hili hapo.
Swali zuri sana.
Yes.
Asante.
Kama tulivyosema Wasafi Festival ni yetu sote, Wasafi Media ni yetu sote. Moja ya faraja yetu itakuwepo kubwa sana kuwepo kwake, kwa sababu kwanza ni mtoto wa nyumbani. Unajua no matter vitu gani vitakuwepo, lakini Harmonize hapo Wasafi ni nyumbani kwake, huku ndio nyumbani kwake. Yaani yeye anajua hapa ndio nyumbani kwake. Kwa hiyo na kama unavyojua anakuwa na ratiba tofauti tofauti, lakini sisi furaha yetu na ratiba yetu tunaamini ratiba yake itakuwa flexible na yeye awepo.